Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas Muririe. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema chanjo ya COVID-19 tayari ipo Tanzania, hivyo anayetaka kuchanjwa ruhusa kwenda kupata chanjo hiyo ili apate kinga na zimsaidie pia kusafiri kwenda kwenye mataifa ambayo yanataka wanaokwenda wawe wamechanja. Majaliwa ametoa kauli hiyo hii leo kwenye Baraza la Eid lililofanyika kwenye Msikiti wa Mtoro Mkoani Dar es Salaam.
Kwenye hili wale wanaamini sana kwa nchi ambayo watu wake wanachanja ile kinga, na hii ndio ambayo serikali ilazimika kukaa chini na kutafakari na kugundua kwamba tuna Watanzania wengi ambao wana shughuli mbalimbali, ikiwemo na Watanzania wanaotaka kwenda hija yenye masharti ya kwenda ukiwa umechanja. Kuna Watanzania wanafanya biashara na nchi mbalimbali za nje huko, nchi ambazo zinataka wanaokuja huko wawe wamechanja. Kuna wengine mna ndugu mnataka mtembelee kwenye nchi ambazo nchi hiyo inataka mtu aliyechanja. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan akasema, hebu tukae pamoja tutafakari hili jambo. Hawa Tanzania wanaotaka kuridhia kwenda huko kwenye maeneo haya wanakwendaje kutimiza haja hiyo? Lakini huko nako kuna masharti ya kuchanja. Basi maamuzi yakafikiwa kwamba basi tulete angalau chanjo kadhaa hapa, madaktari fanyeni utafiti wa chanjo mzuri ambayo wenzetu wamechanja hawajapata madhara. Maanake nyingine tumesikia wengine zinagandisha hela, nyingine zinaleta madhara, lakini wakasema madaktari fanyeni uchunguzi duniani kote, ipi inatumika na watu wake hawapati madhara. Ndio tukazipata hizo chache za aina kama mbili tatu tu kati ya zote zinazozungumzwa. Sasa tukasema basi tuzilete hapa nchini, anayetaka achanje. Kama unaona mwakani ni muhimu kwenda hija, na wala akisema njoo wa kuchanja na Tanzania tukiingia, basi fursa unayo hapa hapa ndani. Lakini kama una watoto wanasoma huko nje, una ndugu zako wako huko na nchi hiyo inataka aliyochanja, basi fursa ipo ndani ya nchi, usihangaike. Tunaambiwa wengine wanakimbilia Afrika Kusini, wengine wanaenda Dubai, wengine si wanaenda China. Sasa tukasema tusiwatie gharama wa Tanzania, badala yake tulete hapa hapa, akitaka aende akachanje, asafiri, atapata cheti cha kuonyesha amechanja kote huko, ili kutimiza haja, ili pia hata sisi Waislamu ikibidi mwakani kupata fursa kwenda kuhiji na sharti ni kuchanja, ukiridhia kwenda kuchanja na ili uende hija upate fursa hapa hapa nchini, usihangaike kulipa nauli kwenda nje. Hii ndio busara ambayo Mheshimiwa Rais.